Maji.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao.
Uvumao. Mstari wa pili.
Sikiza kitu ya kwanza, naomba tujifundishe haya maneno na yaingie ndani yetu, kwa sababu tunatafuta jina upendo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wengi hawawezi wakawa na upendo na mtu. Unaweza ukawa unatafuta upendo na upendo haupatikani. Unaweza ukawa mtu ambaye ameishi kati ya watu lakini hana mtu wa kumpenda. Unajua katika maisha unaweza ukawa unakaa katikati ya umati wa watu wengi, lakini hakuna mtu anayekupenda, wote wanakuchukia. So unapokaa na watu ambaye ni chukizo kwako, hauoni upendo wao kwako. Kwa hivyo unaweza ukawa mtu ambaye hana furaha ya kimaisha, hana uwezo wa kuona ya kwamba ninaweza nikaishi. Kwa hivyo kila wakati unaweza ukawa mtu aliyechanganyikiwa, maana umekosa kitu kinaitwa upendo. Na kwa siku ya leo, ujapokuwa Biblia inasema kama unaweza ukawa una upendo, unaweza ukafanya kazi yako ya bure, unaweza ukafanya vitu vyote viwe ni vitu ambavyo havipendezi Mungu kwa ajili ya kukosa kitu kinaitwa upendo. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, tafuta upendo.
Tafuta upendo.
Simwambie tena, Hebu turudi kwa ule mstari hapo sasa, tukwamilie hapo wa kwanza kisha tuendelee.
Tafuta upendo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu umekosa nini? Upendo. Kwa hivyo upendo inaonyesha ya kwamba unaweza ukawa mtu ambaye aliyejaa, mtu ambaye amejazwa. Naomba unitafutie kachupa pale. Hebu kuja, naomba watu wawili, naomba watu wawili, kuja kijana. Kuja haraka haraka. Enda pale kuna kachupa kana maji, kuja naye. Kuja na ala, kwani ulikuwa umeweka hapa? Hebu angalia huyu. Ametoa wapi? Hebu nawe kuja pia. Kuja sasa, siharakishe. Siharakishe. Enda uchukue ile chupa iko na maji, kuja naye. Nataka ku present kitu fulani hapa kwa sababu tunatafuta sasa kitu ambaye kinaitwa upendo. Upendo, ukiwa na upendo unaweza ukawa umejaa na hujapungukiwa na chochote. Ukikosa upendo, nataka kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukawa. Si utafute ka kitu ya kugonga gonga na wewe. Hata kamti bwana, siharakishe. Kuja naye haraka haraka. Haleluya. Nataka kupresent kitu kinaitwa upendo. Upendo lazima uwe mtu ambaye amejaa, kitu ambacho kimejaa, kitu ambacho hakijapungukiwa. Kuja harakisha. Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Sasa nataka uone kitu ambacho kinaitwa upendo. Kama una upendo unaweza ukawa haujapungukiwa, umejaa. Hebu gonga gonga hiyo maji. So unasikia kuna sauti ambaye inatoa, lakini ni sauti haitoki. Hebu mpatie naye agonga gonge. Kuna tofauti? Kuna tofauti? Ai. Ala, kuna tofauti ama hakuna tofauti? Ehe, hebu gonga gonga asikie. Ehe, mpatie naye agonge hii. Bwana apewe sifa. So hii haitoi sauti kwa sababu imejaa. Bwana apewe sifa. Hii inatoa sauti kwa sababu haina chochote ndani. Kwa hivyo unapopungukiwa na upendo, una upendo, umekaa kama hii chupa. Come on.
Amen.
Tuelewane, umekaa kama hii chupa. Hallelujah.
Amen.
Kama una chochote, chupa yako inaongea. Wewe hauna chochote. Umepungukiwa, una upendo. Wewe ni upendo utupu. Hauna upendo chochote. Haupendwi. Sasa mtu ambaye ana upendo amekaa kama hii. Sema amen.
Amen.
Aliye na upendo amejaa.
Kama hii maji. Haleluya. Hii hata ukigonga haiwezi ongea, haiwezi ikaongea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Imejaa na imejaa. Walio na upendo wamejaa.
Amen.
Hawawezi wakatingika.
Yes.
Hawawezi wakatingika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu wako na upendo.
Hey.
Tunaweza rudi, turudi tukae. Sema amen.
Amen.
So kama una upendo, wewe ni chapa tupu, haina chochote ndani yake.
A. Mm. A. Amen.
Hata unapotembea tu unaonekana mwili tu unatembea, lakini ndani haina chochote, haina kitu unaweza ukakiwaza, haina kitu unaweza ukakifanya, lakini ukiwa umejaa, haleluya, ukiwa na upendo umejaa, hakuna upungufu uko naye.
A. A. Mm. A. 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 Amen. A. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, tafuta upendo.
Tafuta upendo.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee mstari wa pili.
Tena nijapokuwa na unabii
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tafuta upendo.
A.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa nabii ambaye nabii ana upendo, hiyo unabii wako hauwezi ukafanikiwa.
A.
Haleluya.
Amen.
Utaona ndiyo, lakini kwa kuona kwako hakuna nguvu na hakuna matendo, kwa sababu upendo umekupungukia, ijapokuwa wewe ni nabii.
A.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hebu rudia hiyo mstari wa pili tena, nataka watu wakamate hapa vizuri.
Amen. A. Tena nijapokuwa na unabii
Tena nijapokuwa na unabii.
na kujua siri zote
Hebu sikia, unajua siri za mtu zote. Ukimtazama tu unajua mahali amepita jana, kile amekula jana, mahali ataenda kesho, kila kitu unaweza ukakielewa. Ehe, tuendelee.
na maarifa yote,
Na maarifa yote,
nijapokuwa na imani timilifu.
nijapokuwa na imani. Sikiza, imani ni kunena kitu na kinatendeka. Sema amen.
A. Amen.
Unaweza ukawa na imani siku ya leo na useme leo ninanena watu wapokee baraka, na hiyo baraka itaonekana.
A. A. Amen.
Haleluya.
Amen.
So unaweza ukawa na imani lakini umekosa kitu kinaitwa upendo.
A.
Imani yako ni bure bure.
Amen. Bure.
Haleluya.
Amen.
Imani yako ni bure, haina chochote, haina nguvu yeyote.
A. A.
Hebu na tuendelee.
Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
Ehe, kiasi za kwenda kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu.
kama sina upendo si kitu mimi.
Haleluya.
Amen.
Ah, sema amen.
Amen.
Halo, sikiza, imani huhamisha.
Hello. A.
Imani huchukua kitu na kubeba.
A.
Imani inachukua kitu na kinatendeka.
A.
Imani inachukua jambo ambalo linafanyika dakika hiyo.
A.
Haleluya.
Amen.
Umeona huyu mtu ako na shida, na hii shida nikinena nikiwa na imani itaondoka. Haleluya. Huyu mtu ni mgonjwa, nikinena leo na ugonjwa huu utaondoka.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko na imani ya kufanya maneno, lakini hauna upendo.
A.
Imekuwa imani haina kazi. Na unaamini kabisa. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kukosa upendo, imani yako haina kazi.
A.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Si tutafute upendo siku ya leo.
Amen.
Nipende, nikupende. Penda yule asiyependeka.
A.
Kubali tu kujifinyilia kwake, umpende.
A.
Ah, hata kama anakupiga teke asubuhi na jioni, hata kama anakupiga ngumi leo na asubuhi. Haleluya.
Amen.
Vumilia kwa sababu unataka kuona ya kwamba imani yako inafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Unabii ulio nao unafanya kazi. Ni kwa nini? Kwa sababu umemvumilia na umempatia upendo japokuwa akupendi.
A.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, tukijaa upendo tutaenda mbali.
Yes.
Tukijaa upendo tutaenda mbali.
Yes.
Tukijaa upendo tutahamisha milima.
Yes.
Tukijaa upendo watu wataokoka.
Yes.
Tukijaa upendo watu
Amen.
Naye lazima uwe mwombaji, mtu ambaye anaomba, mtu ambaye ananyenyekea kwa Mungu, mtu ambaye amezama katika maombi, ili uweze kutoboa. Bila maombi hauwezi ukatoboa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini mstari wa 3?
Mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote,
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo Hainifaidi kitu.
kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu.
Haleluya.
Amen.
Can you imagine sasa utoe mwili uchomeke kwa sababu sasa mimi nampenda, mimi nakaa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama una upendo na umesema hii mali yangu yote nataka kuleta kanisani, wajenge maorofa, orofa 10 ziende juu, kukae maridadi, nitembeshe kanisa. Uko na mali, ulete hiyo mali yote tufanye naye kazi kanisani, lakini umekosa nini? Upendo. Hiyo mali yako imekuwa ni
bure.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza toa kwangu na una upendo na mimi. Hiyo yote umetoa imekuwa ni bure. Bure. Haiwezi kabarikiwa. Maana una upendo.
Upendo.
Unaweza ukaya kabisa uniambie, mchungaji niko na ngiri zangu 10 hapa, shika ubarikiwe. Lakini ukose upendo kwangu, hata kana kwamba umenipa ngiri 10, itakuwa huo upendo wako, maana una upendo, umenipa tu kwa kupenda. Hiyo 10,000 yako imekuwa ni bure. Haina mafanikio. Haijabarikiwa kwa sababu haunipendi. Na usikubali kutoa kwa kulazimishwa. Usikubali kupeana kwa sababu ya kulazimishwa. Haleluya.
Amen.
Kama unataka baraka kanisani, haleluya, usikubali kuwa unapeana bila upendo, itakuwa ni bure.
Amen.
Afadhali kuacha kuliko kupatiana. Haleluya. Bali pastor, upendi pesa? Napenda sana, lakini napenda ubariki.
Ubarikiwe.
Bali kuna mtu ambaye hapendi pesa? Kuja nazo na umekuja nazo kwa njia nzuri. Umezipata, umekuja na milioni uniambie pastor, shika hii. Nitachukua vizuri sana. Na niende nikatumie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini iwe una upendo, hiyo yote milioni ni bure.
Bure.
Ni bure. Kwa hivyo inaambatana. Pesa zako zinaambatana na upendo.
Upendo.
Mali yako inaambatana na upendo.
Upendo.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kama unataka kubarikiwa lazima uwe unatoa kwa njia ya upendo. Kama una upendo imekuwa ni tupu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua hata sadaka kuna wengine wanatoanga tu kwa sababu ni sadaka. Unakuja tu unakuja 50 yako unaweka pale. Lakini hapo unasema najua natoanga tu, najua ni yeye anakulanga. Kwani unatoa iende wapi? Si ikuliwe. Haleluya.
Amen.
Si unatoa ndio ikuliwe? Ama unatoa ndio ipelekwe mbinguni? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanatoa ipelekwe mbinguni? Hakuna. Wangapi wanatoa ikuliwe? Haleluya.
Amen.
Kama utoi ikuliwe, utoi usitoe. Achana naye. Usitoe, maana ukitoa mimi ndiye nitafanya nini?
Kula.
Nani atakula? Bwana asifiwe.
Amen.
Nani atakula ile pesa utatoa? Ngai mwathani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani atakula hiyo pesa yenye utatoa?
Wewe.
Eh? Hebu sikia watu, imagine wananyamaza wajui nani anakulanga. Haiendangi mbinguni. Inaenda kwa ngoma ya mchungaji, ndio mchungaji awabariki, ndio mbarikiwe nini? Mbarikiwe. Sema amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Yeah.
Eh.
Inaenda kwa kazi ya Mungu, kwa mtumishi wa Bwana. Naweza nikaitumia kubarikiana, naweza nikaitumia mimi kuwalisha hata maskini, naweza nikaitumia kwangu kwa boma yangu, maana umetoa. Sema amen.
Amen.
Naweza nikaitumia nikanunua mavazi nivae. Come on.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikaitumia kwa njia hii. Kwa hivyo Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ndio unasema wacha nipeleke hii tu 50, maana ninajua ni yeye anaenda kukula. Wewe zidi kutoa kwa hiyo 50. Na wewe baraka zako ni za hiyo nini? Ni za hiyo 50. Tuseme ukweli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ukuwe na upendo, usikuwe kana kwamba huna upendo. Chukua vizuri sadaka yako, chukua kenye unapeana vizuri na ukiombee na useme abarikiwa anapoku. Kwani Bwana ajenda mwingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si tunatafuta upendo. Nazungumza mambo ya upendo. Upendo. Ndio ukikuja 5,000 zako ama 500 yako uweke pale kwa ile sadaka, unasema na mchungaji leo amekula kilo ya nyama kutoka kwangu. Hapa hivi hakuna mwenye ameitoa kilo ya nyama nikule, hata nusu kilo hakuna. Sema ukweli, sadaka yako ifikangi nusu kilo. Aya, pastor, kwani atakuwa leo kalile. Bwana asifiwe sana. Nazungumza mambo ya upendo. Na upendo. Kwa hivyo kama unanipenda toa vizuri ndio nikae vizuri. Ukitoa vizuri nikae vizuri, hata kazi zingine nitaacha, nikae hapa tu kuombeanga peke yake. Nikae hapa nyumba ya Mungu, uwepo wa Mungu umenijaa. Nikae hapa kuwatembelea, nikisema ya kwamba wabarikiwe, waongezewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wanatoa na njia ya nini?
Amen.
Ya upendo. Ambia aliye karibu na wewe, toa kwa sababu ya upendo.
Toa kwa sababu
Ya upendo.
Na cha pili ndio ubarikiwe.
Ndio ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Sema amen.
Amen.
Tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
So unaweza ukawa una pesa za kulisha maskini. Unaweza ukawa una kila kitu ambacho unataka kwa sababu umebarikiwa uko nacho. Lakini hiki ambacho unachokipeana kina maana sana, kina umuhimu sana, kwa sababu bila upendo haiwezi ikaitwa dhabihu ambayo umetoa. Sema amen. Mstari wa 3 unasema nini?
Mstari wa 4.
Wa 4. Okay. Wa 4.
Upendo huvumilia.
Upendo huvumilia.
Hufadhili.
Hufadhili.
Upendo hauhusudu.
Upendo Hauhusudu.
Upendo hautakabari.
Upendo Hautakabari.
Haujivuni.
Haujivuni.
Mstari wa 5.
Haleluya.
Amen.
Upendo haujivuni. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiona amekuchokosa na bado wewe uko karibu na yeye, zidi kufanya nini? Haleluya.
Amen.
Zidi kufanya nini?
Kumpenda.
Zidi kumpenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata akikutukana asubuhi, bado endelea kumuonyesha nini? Upendo. Unamuonyesha upendo kwa nini? Unataka kwenda mbinguni na unataka ubarikiwe. Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Dada, ukipeana kwa sababu ya upendo, Mungu naye anaendelea kukubariki.
Amen.
Wakikudharau kwa jamii, zidi kuwapenda na kuwaonyesha upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapozidi kuwaonyesha upendo, Mungu naye anaendelea kukuvuta karibu na yeye.
Amen.
Kwa hivyo hapo utaanza kuomba maombi yanatendeka.
Amen. Amen.
Utaanza kunena kitu kinafanyika.
Amen.
Utaanza kuvuta Mungu karibu na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati unataka Mungu ashuke karibu na wewe, lazima uingie katika upendo.
Amen.
Ngai Mwathani, haleluya.
Amen.
Sasa nitampenda na alichukua nguo zangu, nitampenda na alichukua viatu zangu, nitampenda na aliniibia, nitampenda na alinifanya. Endelea kumpenda kama unataka kuona Mungu. Haleluya. Tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 5.
Na unipate vizuri, upendo utafuti mabaya. Upendo utafuti
mabaya.
Come on.
Amen.
Mwambie upendo utafuti mabaya.
Upendo utafuti mabaya.
So hata ukiona jinsi alivyo, usitafute kwa sababu unampenda, bado mkaribie, msogee, muongeleshe, muinue.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ndio kitu ambacho kitafanya watu wengi waende mbinguni, kwa sababu kitu ya kwanza umevuta upendo. Upendo hautafuti mabaya. Hebu na tuendelee ndio tumalizie. Mstari wa ngapi?
Wa 5.
Ehe.
Haukosi kuwa na adabu,
Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
hautafuti mambo yake, mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini watu wanajua kutafuta mabaya.
Mabaya.
Haleluya.
Amen.
Upendo unanga uchungu, si ni kweli? Lakini unakuwanga na uchungu na mwingine.
Ndiyo.
Nani anakosaka uchungu? Eh? Eric, tena kuna wakati unajasanga unakasirika. Uchungu kanakuja, si ndio? Haleluya. Maana wewe ni mwanadamu, si ndio? Lakini baada unaondoa yale, unaingiza upendo. Kweli ama si kweli? So ndio maana Biblia inasema usikubali jua litue kana kwamba umekasirika. Haleluya. Ni kwa nini maandiko anasema hivyo? Usikubali jua. Jua lilichomoka na linaenda kumalizia. Usikubali limalizie kana kwamba umefanya nini? Umekasirika. So ondoa hasira, utafute nini? Upendo. Kuna mtu napeleka mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ninazungumzia.
Amen.
Na leo kuna mtu anaenda mahali.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii si bure, si bure. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya.
Amen.
Tafuta nini?
Upendo.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mimi nikakubali niende nikatafute huyu ndugu. Huyu ndugu sikuwa namjua. Nimemjua tu sasa hivi niko na kama karibu wiki nikihesabu kutoka ile siku nilimjua. Leo niko na wiki. Si ndio? Tulijuana Sunday. Na leo ni Sunday. Kwa hivyo niko na siku 7 kama nimekujua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Dada yetu ako na mwaka na miezi 6 akiwa yuko kanisani. Lakini bado aliponiita baba, nilikubali kumuita mwana. Nikamuonyesha nini? Upendo.
Upendo.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mwingine kama huyo? Hakuna, hata wachungaji hakuna kama hao. Haleluya. Mshirika akitoka kanisani hata kama ameenda hata akimaliza mwaka ama miezi 3, huyo si nani? Si mshirika. Si ndivyo tunatangazana? Kweli ama si kweli? Bwana apewe sifa. Lakini anapopata janga fulani na ako kule nje na wewe ni mchungaji na amekuja akakwambia wewe bado ni baba yangu, utamtupa? Bwana asifiwe. Kuna mwingine niliambia akaniambia, sasa usithubutu. Hao waende mahali walienda ni watu wa mataifa. Waende mahali walienda, wakae mahali walikaa, atafute mahali alijiingiza. Kama ni kwa Mwiriga, akae na Mwiriga, Mwiriga imsaidie. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Nilipewa mashauri tu na nilipoongea na huyo mchungaji akaniambia vitu, niliondoka sijaambia mwingine, nikasema Baba, umenipa nini? Neema na upendo na umeniita. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikakubali kwenda kufuata huyu nisiyemjua, nimuonyeshe nini? Upendo. Na sasa kwa sababu ya upendo wako hapa ama hayuko?
Ako.
Halo.
Amen.
Ingekuwa tulimdharau tukamtupa, angekuwa hapa leo?
La.
Angekuwa hapa. Lakini kwa sababu aliona upendo wetu, ndio maana ako katikati yetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukionyesha watu upendo watakufuata.
Amen.
Ukionyesha watu upendo nao watakupenda.
Amen.
Hebu onyesha upendo wako siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii mwema ni yule anaonyeshana upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka kibali kiko ndani yako kitumike na kifanye kazi, penda kwanza.
Amen.
Tafuta upendo Maandiko akasema nini?
Kwanza. Mstari wa 6.
Ehe.
Haufurahii udhalimu,
Haufurahii udhalimu,
bali hufurahi pamoja na kweli.
bali ufurahi pamoja na kweli. Sema amen.
Mstari. Amen.
Ufurahi pamoja na kweli. Ukweli uwe ndani yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Upendo unafurahia kuwa na mtu ambaye aliye na ukweli, ukweli wa moyo, ukweli wa maneno. Ongea vitu ambavyo vilivyo na ukweli ndani yako na utafute upendo. Sasa nami nitakupenda. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Eh? Nakupenda Bwana. Eh? Nampenda sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata yeye tulijuana na yeye kwa shida. Na ile shida nikamuonyesha upendo kisha nikamuombea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kujuana kwangu na Mwenda siku ya kwanza alitolewa hospitali akiwa mgonjwa. Kuja nikamuonyesha upendo na kupenda, na cha pili nikakuombea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuja akiwa amefura miguu, amevaa slippers, angevaa viatu. Alikuja akiwa katajiri fulani. Haleluya. Shika, shika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo hii yangu ni sawa, hii yangu ni ya kawaida. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini ya Mwenda ilikuwa ya kuwekwa. Mwenda akawekwa akakuja yaani katajiri fulani, alafu miguu na imefura. Kweli ama si kweli? Haleluya.
Amen.
Akaya nikamwambia na hii si ya kawaida. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia kwa jina la Yesu pokea uponyaji.
Amen.
Nikamwombea. Sunday alipokuja, ilikuwa hiyo siku Thursday. Ilikuwa Thursday, siku ya maombi hapa. Ndio Sunday ukawa umepona na ukakuja kanisani umevaa viatu. Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Sunday alipokuja alikuja akiwa flat. Nikauliza, yeye ama si amevaa viatu? Ah, ako sawa. Nikauliza ni yule huyu ama ni mwingine? Ni ushuhuda alitoa nikajua ni yeye. Sikuwa namjua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuja amebadilika sura, ako na mwili wake wa kawaida, kale ka utajiri kamewekwa kameondoka, miguu iko sawa. Sasa ukipata utajiri upate wa kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukitafuta ikuye ya kawaida Bwana.
Eh.
Isiwekwe ya kuwekwa, unaweza wekwa ya kuwekwa Bwana, tukikuangalia umeshiba, tunasema mdosi, na si mdosi Bwana, ametupwa.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So, hapa hii nyumba tuna watu wametendewa miujiza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko na watu wamepokea miujiza ya hii madhabahu.
Amen.
Na hii madhabahu izidi kuwatetea.
Yes.
Isimame na wao.
Amen.
Waone kibali.
Amen.
Waone neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mimi ninashukuru Bwana kwa sababu kitu ya kwanza nilimuonyesha upendo akiwa jinsi alivyo ninampenda.
Amen.
Na upendo wangu mpaka wa leo sasa si ninawapenda wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukinikanyanga na ukuja hapo uniambie daddy, nakwambia yeye mtoto, karibu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa nini mimi nahitaji kuona uzima wa milele kupitia upendo?
Amen.
Hey, mstari wa
Mstari wa 7.
Mebaki mistari miwili nimalize tuombe.
Uvumilia yote.
Uvumilia yote.
Uamini yote.
Sikiza, upendo unavumilia mambo yote. Uamini
yote. Utumaini yote.
Utumaini yote.
Ustahimili yote.
Ustahimili yote.
Mstari wa 8.
Haleluya.
Amen.
Can you imagine unastahimili kila kitu kwa sababu una upendo. Haleluya.
Amen.
Pastor, ndatone kuoma. Haleluya.
Amen.
Ende muntu mbithanire nowe wokwa ukire inda. Ayete nyakuyaga uko kana ngurumaga uko kumuwata enako njoke ndakura ngukurekera mwende. Tukauga mtu no kibiriti. Kibiriti. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu apiwe kiberiti. Sasa huo ni upendo?
La.
Umefanya upendo?
La.
Lakini huyu mwizi amekuja akakuibia, ukimuona na ukuje karibu na yeye, uongee na yeye, akubali Yesu, mpende.
Amen.
Ampende.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama amekuweka hasara na umemjua huyu ameniweka hasara, ondoa mawazo ya hasara, chukua roho ya upendo, ufanye nini?
Upendo.
Upendo utafuti mabaya. Ndio tuone Mungu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Simpe Bwana
Amen.
Hata kana kwamba umewekwa roho ya kukataliwa, kemea hiyo roho ya kukataliwa, ili roho ya kukataliwa itakapoondoka, Mungu achilie roho ya upendo. Sema amen.
Amen.
Na niliwaambia madhabahu ya kukataliwa yashindwe Haleluya.
kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Situkemee hiyo madhabahu
kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza ukajengewa madhabahu usije ukawa na upendo. Ukimwona tu ni hasira, ukimwona tu unaongea vibaya, ukimwona tu hata unafunga macho usimwangalie, kwa sababu hujawekwa roho ya nini? Ya upendo. Kwa hivyo upendo unavumilia mambo yote. Ambia aliye karibu na wewe, jirani, vumilia yote.
Jirani, Vumilia yote.
Simwambie tena.
Jirani, vumilia yote.
Ongea na huyo ndio jirani yako.
Jirani, vumilia yote.
Mwambie vumilia.
Vumilia.
Hii ni njia ya kutafuta uzima.
Hii ni njia ya kutafuta uzima.
Haleluya.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Vumilia kwa sababu ya upendo. Tafuta upendo, uvumilie. Ni njia moja ya kukuelekeza mbinguni. Hadi wale bakwithira wewe kiroria wakiro Mwathani ekwira kwira kwira baria u baria ubegite baria ubagitite baria ugite ukauga hiya Baba katika jina la Yesu Mwathani mbi umbonie nawe acoka akuretera uno kuringite rwiko ui. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiko tena ino muona ni ume Bwana ende na nukuona kuwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko katika maombi sasa. Baba, katika jina la Yesu. Oh, raboshekere baba. Ni pesa yako iliibiwa. Kuna mtu alichukua akaenda naye. Aha, ukakumbuka. Oh, wakati amekuja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta nini? Upendo. Kumba kuona mtu akulukite kwa akulukirira wako akinya dhani ragitatia. Eti roba Baba katika jina la Yesu akaya katika huko ui uno buraira dhani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Sasa maandiko yanakuambia ufanye nini? Upendo unavumilia yote. Haleluya. Mwambie nitakupenda.
Nitakupenda.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na hivyo yarara ndene na mbao. Yeah. Akeyira muntu urumirira ndeku areta nambi. Huyu mwamba una umewo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwamba unampigire nyondo. Ampigire nyondo, unampigire rada. Ume Biblia ikura ambao muntu were umwonie mbi wendo.
Wendo.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jera ni moyo tuchwa, moyo yuko na roho mwako ngangane. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huu uzima tunatafuta, lazima tung'ang'ane. Lazima tupigane kwa sababu tunahitaji uzima wa milele.
Amen.
What is kutana na hii maneno leo. Haleluya. Lazima upendo ujae kwako. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hata ukijua huyu ndiye aliyefanya, huyu ndiye alifanikiwa kuniondolea, kunitendea, kunitolea baraka zangu, nawaambia nakujua, lakini nakupenda. Nakuombea Mungu akubariki, Mungu akuokoe, Mungu akusamehe, Mungu ainue maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Na ukinena kutoka kwa moyo, Mungu anaachilia nini?
Amen.
Upendo.
Pendo.
Huu upendo Mungu anapoutazama ameweka tiki, wewe ni warithi wa uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kinyume hata kana kwamba amekulipisha. Kama wengine hapa hivi kanisani ni washirika tu, lakini siongei nitaje jina ya mtu. Acha niongee. Kwa mfano, umeishi na mtu, mnakula pamoja, mnakunywa pamoja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaya akakwambia hii thermos yangu unaweza ukatumia shida. Bahati mbaya ile thermos ulinipea iende Ikufe. Kimekufa. Sasa ilipokufa, wakati tumeonana na tumeishi na miaka na urafiki, tumekaa, tumekaa, sasa tumekosana, hatutaki kuonana. Kwa hiyo nyuma hii kubaki hivi, unaanza kukumbuka vitu vya miaka iliyopita. Mbona huku unakumbuka ya jana? Haleluya. Tafadhali wacheni kukumbuka vitu vya miaka, vitu vilivyopitwa na wakati, wacheni kukumbuka. Kama unataka Mungu akubariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akamwambia nataka, nataka, nataka uniletee. Nikamwambia oh, enda ulete, mimi nitakupatia. Bwana asifiwe sana. Enda uniletee.
Amen.
Akaenda akamnunulia vitu zote zenye amempatia. Akaniletea hapa kanisani. Nami nikampigia simu kuja. Unataka kuniambia kwa sababu alilipwa kwa madhabahu na hakupewa kwa madhabahu, ana amani kweli? Haleluya.
Amen.
Ana amani kweli? Ulipewa nje na usikubali nikuitishe mimi kwa madhabahu hapa ukiwa unalipisha. Uje upeane hapa kwa madhabahu, jameni, utapeana moto. Haleluya. Na unapokamata utakamata nini?
Amen. Moto.
Utakamata moto. Maana kitu ya kwanza mlipeana kule nje manyumbani mkiwa pamoja. Sasa umekubali akuja kulipia kwa madhabahu. Nataka nilipie hapa pastor, ukiona? Sawa leta. Na ni vizuri dada ulitii ukaleta. Na kwa hapo mwenye alitia akamletea. Nikamwambia baba, dada, sisi vitu ni zako. Ndio hizi pastor. Ilikuwa rangi hii. Ilikuwa rangi hii, chukua. Akabeba. Ana amani kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacheni niwaonye siku ya leo. Tafuta upendo. Na ukiona mtu ameng'ang'ana sana kukwambia nirejeshee, nirejeshee, enda umrejeshee. Bwana apewe sifa. Enda ufanye nini?
Amen.
Enda urejeshe.
Mrejeshe.
Na ukimrejeshea, mwambie bado, bado ndugu yangu nakupenda.
Upendo.
Haleluya.
Amen.
Bado nafanya nini?
Nakupenda.
Nakupenda. Usiishi uchungu. Maana Biblia inasema upendo unafanya nini? Unavumilia.
Navumilia.
Haleluya.
Amen.
Simwambie vumilia.
Vumilia.
Haleluya.
Amen.
Simwambie vumilia.
Vumilia.
Mwambie upendo unavumilia.
Upendo unavumilia.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa anasema ama ni maandiko?
Maandiko.
Hey.
Maandiko.
Ni nini nasema?
Maandiko.
Yeah. Tunasemanga sisi tufundishe maandiko, usiweke mandoindo mingi. Ongea kenye maandiko yanasema.
Sema.
Sasa ukienda wengine wanaongeza mambo yao, wanaweka ndege zao, wanaweka chumvi zao, sukari zao, lakini nje ya maandiko. Ingia kwa maandiko, ongea kenye maandiko yanazungumza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee tumalizie.
Amen. Mstari wa 8.
Ehe.
Upendo haupungui neno neno wakati wowote,
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Mstari wa 9.
Ehe.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haya yote yanakuja yanafanyika kukiwa na upendo. Ukiwa una upendo, hata uwe mwonaji huwezi ukaona, na hata ukiona haina mafanikio. Wewe ni nabii lakini umekosa upendo, hauwezi ukafanikiwa kufanya chochote na huo unabii, kwa sababu umekosa nini? Upendo. So upendo unavumilia ili ukawe mtu ambaye ni nabii, ili ukawe mwalimu, ili ukawe mwinjilisti, ili ukawe daktari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili ukawe mtu aliye kiwango kingine, lazima uvumilie yote ambayo unayopatana naye. Kubali upendo ukukamate.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utakapokubali upendo, nionyeshe upendo, nikuonyeshe upendo, kanisa itajaa, kanisa itaenda mbali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile kimefanya kanisa siwe na upungufu ni kwa sababu watu wamekosa nini?
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanataka kuomba Mungu leo awape neema ya upendo? Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu sikiza niulize hivi sasa, wacha nipande kwa madhabahu niulize hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi hawakuangi na roho ya upendo? Hey. Si ninauliza? Wangapi hawakuangi na roho ya upendo? Eh? Kama ukuangi na roho ya upendo, inua mkono. Unasikianga kabisa najisukuma. Roho ya upendo sinanga. Ametenda mwenyewe. Haleluya. Tutaishi tukitazama. Kila kikonia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutoke